Wiki hii Wamarekani waadhimisha siku ya kuwakumbuka mashujaa wa vita maarufu kama Memorial Day kwa kutembelea makaburi ya waliopoteza maisha na kubeba bendera na maandamano na magwaride. Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Na wiki hii Wamarekani waliadhimisha siku ya kuwakumbuka mashujaa wa vita maarufu kama Memorial Day, wakifanya mambo mbalimbali, ndugu na familia kwenda kutembelea makaburi ya ndugu zao waliopoteza maisha kwa kuweka maua, hali kadhalika bendera kwenye makaburi hayo. Wengine waliadhimisha kwa kwenda na familia zao kwenye makao makuu mjini Washington DC kuangalia magwaride mbalimbali ya wanajeshi, hali kadhalika maandamano ya pikipiki. Tuungane na Harrison Kamau kwa taarifa kamili.
Makamu Rais wa Marekani Mike Pence aliweka shada la maua kwenye makaburi ya wanajeshi wasiojulikana huko Arlington, Virginia, nje kidogo ya Washington DC. Katika hotuba yake, Pence aliwaambia mamia ya wageni wa heshima na ndugu za wanajeshi waliopoteza maisha kwamba kamwe serikali haiwezi kulipa deni la wale waliojitolea maisha yao kwa ajili ya taifa hili.
We can never repay the debt of gratitude we owe to the men and women who have given all to preserve our freedom.
Kamwe hatutawasahau, tutaendelea kuwapa heshima kutokana na kazi yenu ya kuhudumia nchi.
Magwaridi kadhaa na sala za kuwakumbuka zilifanyika kote hapa Marekani kukumbuka kujitolea kwa maelfu ya wanajeshi hao wakati Marekani ikitimiza miaka 243. Inakadiriwa kwamba Wamarekani wapatao milioni 1.1 wamefariki dunia katika vita mbalimbali, lakini wengi waliokufa kwa wakati mmoja ni karibu nusu milioni waliopoteza maisha katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Marekani upande wa kaskazini na kusini kutokana na utumwa, jambo ambalo lilimalizika baada ya muungano wa majimbo ya kaskazini kupata ushindi. Katika miaka ya awali ya Marekani kwenye maeneo ya vijijini, familia ziliadhimisha siku hii mwishoni mwa kipindi cha joto. Kwa miaka kadhaa, siku hii ilijulikana kama siku ya kuwatuza na kuwakumbuka wale wote waliofariki katika vita vya Marekani na kuwapa heshima yao. Kwa miaka kadhaa, siku hii iliadhimishwa Mei 30, lakini ilibadilika na kuwa siku ya mapumziko kitaifa mwaka 1971. Sasa inaadhimishwa Jumatatu ya mwisho ya mwezi Mei. Kwa baadhi ni siku ya kitaifa ya kumbukumbu ambayo wanafanya saa 9 mchana. Familia za waliopoteza maisha wanatembelea makaburi ya wapendwa wao na kuangalia magwaridi mbalimbali huku wakipeperusha bendera za Marekani. Lakini kwa Wamarekani wengine, siku hii ndiyo siku rasmi ya kuanza kipindi cha joto, yani sama, na sehemu ya siku tatu za mwisho mwa juma, wakati ambapo familia zinaanza safari kuelekea kwenye bustani au baharini kuburudika. Siku ya Jumapili, maelfu ya waendesha pikipiki waitwao Rolling Thunder waliingia hapa mjini Washington, ambao umekuwa utamaduni wao wa kawaida kila mwaka. Kwa watu wengi, kundi hilo pamoja na honi kubwa za pikipiki zao umekuwa ndio utamaduni wa siku hii ya kumbukumbu, lakini mwaka huu ndio wao wa mwisho kushiriki katika maadhimisho hayo.
Be proud to have been part of this.
Nina fahari kubwa kuwa sehemu ya sherehe hizi bila kujali nani anafanya mpango huu. Walikuwa sehemu ya historia kwa miaka kadhaa, miaka 32 ya historia na sera kadhaa. Tumefanikiwa kuwakumbuka maelfu ya wanajeshi wa zamani na vikosi na familia zao ambao wametusaidia kwa miaka kadhaa.
Kwa Ati Mula mwenye umri wa miaka 73 ni mmoja wa waandaaji wa maandamano haya ya pikipiki na anasema,
We're not really talking about a legacy here because we're not going away.
Hatuzungumzii tunachokiacha kwa sababu hatuendi popote. Tunasambaa na tunatumaini kuwa na nguvu zaidi. Hilo ndilo wazo letu, sote tuko pamoja.
Wizara ya ulinzi ya Marekani inataja wanajeshi wapatao 33,000 ambao hawajulikani walipo na wengine wao wapatao 73,000 kutoka kwenye vita vya pili vya dunia, 77,000 kutoka vita vya Korea, huku 1600 wakiwa ni katika ama kutoka vita vya Vietnam. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Naam, na kufikia hapo mtazamaji, ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Jina langu ni Sunday Shomari, tukutane tena wiki ijayo. Kwa heri kwa sasa.